Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye Sheikh wetu Sheikh Suleiman ambaye kwa siku ya leo atatuelezea zaidi kuhusiana na Bibi Zainab. Tutafaa kufahamu ni nani Bibi Zainab na upi ulikuwa mchango wake katika ardhi ya Karbala. Insha Allah tukirudi kwake tena tutaweza kufahamu zaidi insha Allah.
Naam, asante sana dada Haifa kwa kunialika tena katika studio hizi.
Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuru tena.
Waalaikum salam.
Bibi Zainab ni mtu muhimu sana katika tarikh au katika dini ya Uislamu kwa ujumla. Ni miongoni mwa wanawake wachache waliokuwa na athari kubwa mno katika ulimwengu wa Kiislamu, na ni wanawake ambao wanafaa kuigwa hasatan katika mambo ambayo walikuwa wameyafanya. Kwa wale wasomjua Bibi Zainab alayha salam, yeye ni mtoto au ni binti ya al-Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatima, naye ni mjukuu wa Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam, akiwa ni mtoto wa tatu, yani baada ya Al-Hasan Al-Husain alayhim wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Alizaliwa Bibi Zainab kwa mapokezi yaliokuwa na nguvu zaidi.
Naam.
Kunao wale wanaosema Muhsin alizaliwa kabla ya Bibi Zainab, kisha Bibi Zainab akaja akazaliwa, kisha Ummul Kulthum. Lakini ukiangalia mapokezi yenye nguvu zaidi ni kwamba amezaliwa yeye Bibi Zainab baada ya nani? Ya al-Imam Al-Husain.
Si.
Na ni kwamba yeye amezaliwa katika mwaka wa sita baada ya hijra, baada ya Mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina, na ilikuwa ni tarehe 5 Jamadil Awwal. Alipozaliwa Bibi Zainab alayha salam, kama ada Bwana Mtume alikuwa amesafiri, lakini ilikuwa kawaida Nana Fatima hampi jina mtoto wake anapozaliwa.
Ndiyo.
Katika Uislamu ni sunna kwamba mume ndo anatoa jina.
Naam.
Swala hili lipo sana. Dada zetu ambao wanasema ni walk, saa zingine wanapata tabu sana na swala hili ya kwamba mbona mimi nisipate chansi ya kupeana jina.
Naam. Ya kupeana jina. Naam.
Na malasafi shadid, okay, sisemi kwamba kina mama hawafai kutoa jina ama hawawezi kutoa jina, lakini kuna wengi ambao wanaathirika yani na baadhi ya vitu. Unampata mtu aliona movie fulani au sinema akaathirika na mwigizaji fulani akapenda hilo jina sana, akasema mimi mtoto wangu nikimpata lazima nitamuita Alejandro sijui nini.
Mm. Mm.
Naam, kwa bahati mbaya swala ambalo wanaume kwa mara nyingi hawaathiriki nao, isipokuwa wale wanaopenda mpira, hasatan mashabiki wa hizi timu nyingine.
Naam. Mm.
Nampata mtoto anaitwa Fabregas mathalan, Ronaldo na vitu kama hivyo.
Ronaldo. Naam.
Ala kulli hal, jukumu la kutoa jina ni jukumu ambalo Uislamu limempa baba ya mtoto au yule mume, na limemtaka kwamba anapochagua jina achague majina mazuri.
Mwanamume.
Sawa, ni haki ya mtoto kupewa jina zuri.
Mm.
Mara nyingi mtu hachukulii kwamba ni haki ya mtoto, anafikiria yeye hutoa jina tu kwa sababu ni jukumu lake, kwa hivyo anatoa jina lolote la jina.
Mm. Mm.
Ni haki ya mtoto kupewa jina zuri.
Mm.
Na we mwishowe kuna haki zako ambazo mtoto anafaa kuheshimu, afanye nini, hizo zote unazitaka, lakini haki yake pengine unataka uipoteze, uichezee.
Mm.
La, ni haki yake kupewa jina zuri na ni jukumu la nani?
Naam.
La baba. Lakini kama ada ya nyumba ya al-Imam Ali na Bibi Fatima, walikuwa hawatoi majina ya watoto wao. Na Fatima akimtaka al-Imam Ali, al-Imam Ali akisema mimi siwezi kumtangulia mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwapeleka watoto kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye akipokea wahi na kuwapa jina, mfano Hassan na Hussein waliokuwa kabla ya nani? Ya Bibi Zainab. Naye Bibi Zainab ilipofika, kwa baadhi ya masimulizi ni kwamba Bwana Mtume alikuwa amesafiri, wakasubiri siku tatu, waliporudi akampelekea Bibi Zainab, al-Imam Ali akamwambia mchagulie jina mtoto huyu.
Mm.
Basi Mtume akapata wahi wakiwa pale pale yeye na Bibi Fatima na al-Imam Ali, akasema Jibril ameniletea jina la mtoto huu, Ila mtoto huyu ataitwa Zainab. Kwa baadhi ya mapokezi, Mtume baada ya kupokea wahi alionekana akilia huku akitoa takbir, akikabir, akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Basi wakamuuliza ni jina lipi ambalo limeletwa, wakasema huyu ameitwa Zainab, na baadhi wamesema kwamba inamaanisha Zainul Ab, yani pambo la baba. Mambo haya mapambo, nafikiri kina mama mtakuwa mnaelewa zaidi ya kwamba mtu akishakuwa ni msafi na hasatan ikiwa anakwenda kwenye shughuli pengine za harusi na nini, anatoka akitoka awe amejipamba yani na hijabu aina fulani na nguo aina fulani.
Naam. Ndiyo.
Naam, hii inaonyesha mtu yule amependeza zaidi, japokuwa amependeza lakini anapendeza zaidi. Au unapokuwa na wageni, unavyo viti vyako lazima utengeze na au swala mtu ametengeza nyumba haitoshi tu, mpaka afanye finishing ya kwamba nyumba ipendeze zaidi, pige plaster, aweke tiles, aweke nini inaitwaje, ceiling board na vitu kama hivyo, yani apambe ile nyumba irembeke.
Lazima utengeze nyumba, pambe nyumba. Naam. Kweli. Naam. Ndiyo.
Sasa Al-Imam Ali kama mnavyomjua, na huyu ni Zainul Ab, yani ni pambo la baba. Sasa huenda mtu akauliza, Al-Imam Ali ukisoma historia yake tayari amepambika, yani hahitaji kupambwa na mtu mwingine wa nje. Unaposoma katika ushujaa yupo, hamna aliyekuwa shujaa kama Al-Imam Ali katika historia ya Kiislamu. Ukiangalia katika vita vya Badr, ukiangalia katika vita vyote aliposhiriki Al-Imam Ali, yeye ndo alikuwa nini, mbeba bendera.
Ndiyo.
Angalia katika vita vya Khaibar, Mtume aliposema ya kwamba kesho nitampa mtu bendera ambaye atakwenda kuifungua Khaibar.
Khaibar.
Hii ni baada ya watu kwenda mara mbili wakashindwa kuifungua ile ngome. Siku ya pili maswahaba wote wakiomba ni angalau wao wapewe nini, bendera, ili waende wakafanye nini, fath. Kwa nini Mtume alisema nitampa bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Hiyo tunaweza sema sote tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume, lakini sasa kuna upande wa pili, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda.
Ndiyo.
Ni nani asiyetaka kuwa katika swala hili?
Hakuna.
Wengi katika maswahaba wakiomba dua, tuwe ni sisi tutakaopewa bendera siku ya kesho.
Ndiyo.
Basi alipoenda siku ya kulipokucha, akauliza Imam Ali uko wapi? Wakasema ni mgonjwa, anaumwa macho yake na vitu kama hivyo. Akamwambia mleteni. Mtume akamponya macho yake, na anasema kuanzia siku hiyo akawa Imam Ali huona kwa uzuri zaidi, yani kushinda alivyokuwa akiona hapo kabla. Kwa hivyo Al-Imam Ali kama ni ushujaa anao, kama ni elimu wanazuoni a'dhamuhum, yani wanazuoni wa Kiislamu 90% wanaamini ya kwamba a'lamu, yani sahaba mwenye elimu zaidi ya maswahaba wote ni nani?
Alikuwa nao. Alhamdulillah.
Ni Al-Imam Ali.
Ali
Na ushahidi pia ni riwaya ya Bwana Mtume. Bwana Mtume akisema ana madinatul ilm, mimi ni mji wa elimu, na wa aliyun babuha, na huyu Al-Imam Ali alayhi salam ndio mlango wake.
wa Ali baba.
Faman arada al-madina, mtu yote anayetaka kuja mjini basi apitie nini? Mlangoni huku, yani ampitie nani? Al-Imam Ali. Kwa hivyo ni pambo lipi zaidi ya hilo, ya kwamba Al-Imam Ali ndio shujaa katika watu wote, Al-Imam Ali ndio mwenye elimu katika masahaba wote, Al-Imam Ali katika ukarimu wake hapana mwingine wa kumfananisha naye. Katika Qur'an anasema alladhina yu'tuna zakata wa hum raki'un, ambaye alikuwa akitoa zaka ambayo ni sadaka huku anaswali. Alipokuja maskini msikitini, alipogonga akitaka watu wamsaidie, nani atanisaidia, nani atanisaidia? Imam Ali alikuwa katika swala akaashiria ya kwamba njoo uchukue pete yangu hii, ambayo sifa hii katika Qur'ani hamna mtu mwingine yoyote isipokuwa nani? Al-Imam Ali. Ukija katika swala la kujitolea na tadhhiya, walipofunga siku zile tatu wakawa hawafuturu, kila alipokuja maskini, alipokuja yatima, alipokuja ule aliokuwa ni mfungwa, wote wakawa wanawapatia vyakula vyao. Kwa hivyo Al-Imam Ali ukiangalia sifa zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, huyu ambaye amelelewa na mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amemfuata katika kila, kila jambo, ni jambo lipi ambalo utasema huyu mtoto utakuja kumpamba nalo?
Lakini pamoja na hilo, Mwenyezi Mungu anatoa jina, anasema ya kwamba mtoto huyu ni Zainul Abd, ni pambo la baba yake. Anakuja kumpamba nani? Al-Imam Ali alayhi salam.
Mm.
Si kwamba Al-Imam Ali hajakamilika katika pambo lake, si kwamba nyumba hauwezi ukaishi, lakini kuna baadhi ya vitu ukiweka nyumba inapendeza zaidi.
Mm. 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 Kama wanavyosema watoto wa kike ni pambo kwa baba zao, watoto wa kike ni pambo kwa nyumba.
Naam. Aha.
Naam.
Sasa Zainab akiwekwa pale kwa Al-Imam Ali, Al-Imam Ali anapendeza zaidi. Huenda ni kwa sababu ya nukta kadhaa ambazo zilikuwepo katika zama za ujahilia. Mabinti walikuwa wakichukuliwaje? Mabinti walikuwa wakichukuliwa kana kwamba sio binadamu kwanza, na mtu akimpata mtoto wa kike huona ni aibu kwake. Hapo ni kabla ya kuja mtume wa Uislamu. Waarabu wakiwazika watoto wao wa kike hai, mtu akija akiambiwa mtoto wako ni wa kike anarudi, ya kwamba yule alipatikana ni mtoto wa kike anarudi, anatafuta time baadaye atakwenda kumzika. Ya kwamba mtoto wa kike alikuwa akionekana ni hasara na ni aibu kwa mtu kupata nini, mtoto wa kike.
Ndiyo.
Lakini Uislamu ukaja ukabadilisha nadharia hii ya kwamba mtoto wa kike la, mtoto wa kike si aibu. Mtume akianza na Bibi Fatima. Bibi Fatima alipokuwa akiingia katika vikao ambavyo alikuwa akiketi Mtume, Mtume alikuwa akisimama kumpokea Bibi Fatima, akionyesha kwamba mtoto wa kike ni utukufu, mtoto wa kike ni sharafu, na mtoto wa kike hasatan anapokuwa kama Bibi Fatima, basi anakuwa hata ni bora kushinda nani? Watoto wa kiume. Na Maryam mama yake Hana alipoomba ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu nipatie mtoto, mtoto nataka awe ni mtumishi wako, nimweke katika jumba letu la ibada, awe anaketi huko anakutumikia wewe Mwenyezi Mungu. Alipozaa akazaa mtoto wa kike. Sawa? Anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi niliweka nia ile ya kwamba nizae nipate mtumishi awe anakaa katika jumba lako la ibada na kutumikia, lakini nimepata mtoto wa kike.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema huyu tuliokupa ni bora. Na unakuja kuangalia na Bibi Maryam alikuwaje? Alikuwa ni bora mpaka kuja kumpata Nabii Isa, Yesu.
Ndiyo.
Kuna mida watoto wa kike unaowapata wanakuwa ni pambo kwako, sio aibu.
Ndiyo. Mm.
Yani kwa ibara ya kwamba ya kwanza ni kwamba huyu Zainab tulokupa wewe al-Imam Ali, ama na Fatima tulokupa wewe Mtume Muhammad, hawa ni watu watakaokuja kukupamba shakhsia yako, yani wanakuwa ni sharafu kwako. Baba anapopata mtoto, mara nyingi ukiwa una watoto wawili, mtoto mmoja kwa bahati mbaya akawa anafeli kwenye masomo yake na mwingine akawa anapita, Utaona baba wengi yani mara nyingi akitembea na yule ambaye anapita tu masomoni.
Anapita.
Kwa nini? Huyu ni pambo lake, ya kwamba mtoto huyu anapita vizuri.
Anampa ile pride.
Aha, anamwambia ni mtoto wangu yuko Alliance bana.
Mm.
Ah, kuna mtoto mwingine pengine hayuko Alliance, alisoma Makina High School kama mimi, hatajwi anayeko kando. Na sasa Zainul Abd ni pambo la baba vipi?
Naam.
Ni kwa sababu huyu tunayekupa huyu Zainab, yale matendo atakayokuja kuyafanya kwa hakika ni pambo kwako wewe, ni sharafu kwako wewe, na sio aibu kama walivyokuwa wakifikiria Waarabu ya kwamba mtoto wa kike ni nani?
Mm.
Ni aibu. Tunasema nimepata watoto wa kike watakuja kuniaibisha mimi. Ambiwa la, mtoto wa kike ikiwa atalelewa kwa malezi aliyolelewa Bibi Zainab, kwa malezi aliyolelewa Bibi Fatima binti ya Mtume, hawezi akawa ni aibu hata siku moja, atakuwa ni nini? Ni pambo. Kwa hivyo akaitwa Zainul Abd. Na utakuja kupata ni jinsi gani alikuja kumpamba baba yake katika ushujaa wake.
Mm. Ndiyo.
Bibi Zainab alikuwa ni shujaa sana katika elimu yake. Bibi Zainab akiweka masomo ya tafsir zama za Amirul Mu'minin alipokuwa ni khalifa katika mji wa Kufa, akiweka masomo akiwafunza watu tafsiri ya Qur'ani. Yani katika masuala ya elimu pia alikuwa ni nani? Ni mwenye elimu kubwa. Alikuwa amempamba baba yake katika swala hilo.
Mm.
Leo kwa bahati mbaya tulikuwa na watu ambao akipata mtoto wa kike anasema mimi simsomeshi huyu, atakwenda kuolewa.
Mm.
Uislamu inasema la, mtoto wa kike kama ilivyokuwa mtoto wa kiume, Muislamu wa kike kama ilivyokuwa Muislamu wa kiume, ana haki ya kufanyaje? Ya kusoma na kufunzwa. Sawa? Kwa hivyo tunaona athari ya Zainab aliposoma.
Kweli.
Sawa? Alipokuwa na elimu zake Zainab akiwafunza kina mama. Kuna baadhi ya vitu katika jamii unakuja kupata kina mama ndio wenye uwezo wa kutekeleza kwa ubora zaidi kushinda kina baba. Unaona masala tunapokuja kuzungumza hatusemi kwamba kina baba wakifanya ni vibaya, lakini masala kama mtu kuwa gynecologist, masala yanayodili na kina mama,
Ndio.
swala hili likimpata mwanamke linakuwa ni bora zaidi.
Bora zaidi.
Unaona, ikishindikana ni dharura na mwanaume ikiingia sawa, lakini ni si eti kuna kitu ambacho katika gynecology ambayo mwanamke hawezi kuelewa. Sasa ni kuwasukuma. Na unaona katika Uislamu masala kama haya ambayo ni ya dharura kwa kina mama inakuwa ni wajibu kifaya, ya kwamba kina mama wajitahidi watekeleze swala hili, na ikiwa nyote mtashindwa ama mtaacha, inakuja kuwa hata ni dhambi kwao. Sawa. Kwa hivyo masala ya elimu kwa mtoto wa kike ni masala muhimu sana, na imedhihirika katika Zainab akawa ni pambo la nani? La baba yake. Kwa hivyo ikiwa sisi kama Waislamu tunawataka binti zetu waje kuwa ni pambo kwetu, ni lazima tusisitize katika swala hili mwanzo la nini? La elimu, na kwamba tuwapeleke shuleni wanawake, watoto wa kike wasome wapate elimu, bali hata wale walioolewa pia wanaweza wakasoma.
Kusoma, kupata ilmu, na kweli. Wanakuambia elimu ni bahari, haiishi.
Haimaanishi
La.
kwamba utakapokuwa umeolewa ndo basi ndo umeshafunga masomo, hayawezekani tena. La, masomo yanawezekana na masomo hayana mwisho. Mtu aki create time yake anaweza akasoma vizuri na akawa ni pambo katika jamii na ni pambo katika mambo mengine.
Mashallah.
Ukija kuangalia katika swala la ibada, Bibi Zainab alisifika sana katika swala hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu, na binti zetu, ina mama zetu, hata sisi wanaume inabidi tuchukue somo kutoka kwa Bibi Zainab katika swala hili la ibada. Sawa? Sikusema sisi tuko busy na mambo yetu mengine, hata swala hatuwezi kuswali. La, ikiwa kweli tunataka kuwa Bibi Zainab, mtoto ambaye ni mtoto wa khalifa wanne wa Ahli Sunna wal Jamaa min al-Khulafa ar-Rashidin, ama ni imamu wa kwanza kwa madhhabu ya Ahli al-Bait. Ikiwa tunajifunza kwa watu hawa ni jinsi gani waliwalea watoto wao wa kike na watoto wao wa kike walikuja wakawaje katika ibada. Zainab alikuwa hana mchezo. Bibi Zainab alayha salam alikuwa katika ibada hana mchezo. Al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam, ambaye Bibi Zainab ni shangazi yake, katika usiku wa 11, usiku wa 11 Muharram, yani baada ya ile tukio la Ashura, usiku wake kuamkia 11 Muharram, siku ambayo yametokea mengi ya kutokea.
Ni shangazi yake. Naam.
Bibi Zainab alikuwa viwanjani na ameshuhudia kila kitu.
Ndiyo.
Ameshuhudia ndugu zake wakiuawa,
Naam.
ndugu zake ambao walikuwa ni wakubwa mno. Unajua alaka ilipokuwa kati ya mtu na dada yake au mtu na kaka yake. Al-Abbas ameshuhudia kwamba huyu ameuawa, amekatwa mikono, aliyekwenda kuwatetea, kuwachotea maji angalau watoto wa mtume waweze kunywa maji, ameuawa.
Ndiyo.
Ndugu yake ambaye alikuwa yeye na Al-Imam Hussein popote walipo wapo pamoja, alipotaka kumuoa mumewe alimwambia, mimi nakubali unioe, lakini kwa sharti hiyo moja ya kwamba mimi na Al-Imam Hussein hatuwezi tukaachana. Popote atakapoenda Al-Imam Hussein na mimi nitakwenda naye.
Naam.
Sawa? Huyu ambaye wamekaa miaka yote wako pamoja, ameshuhudia kwamba mchana huo anafanyaje? Anakata kichwa, anauawa kinyama. Na watoto waliokuwa nao, watoto zake waliokuwa wakimuita shangazi, wote wamekwenda kubariz, wamepambana na wote wameuawa. Kwa hivyo ni siku ambayo ni siku nzito sana kwa Bibi Zainab. Sisi mida mingine tukipatwa na msiba kidogo tu tunasema hata siwezi kuswali, nashindwa kuswali kabisa. Lakini Bibi Zainab,
Unachoka moyo, unasema mimi basi ilipofikia.
naam. Sasa Bibi Zainab pamoja na masaibu haya, usiku akiwatafuta watoto wako wapi? Manake baada ya vita vile wale majahil walio idhulumu nyumba ya Bwana Mtume walikwenda wakatia moto hema walizokuwa wakiishi watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndio. Allahumma salli ala Muhammad.
Wakawa kila mtu hukimbia akielekea alikoelekea. Ni nani aliachiwa majukumu ya kuwalinda watoto hao? Ni Bibi Zainab, akizunguka kuwatafuta hawa watoto. Al-Imam Ali Zainul Abidin katika baadhi ya mapokezi anasema nilimuona shangazi yangu Zainab akizunguka zaidi ya masaa 4 akiwatafuta watoto kwa usiku ule na giza hiyo ambayo ilikuwepo kipindi hicho, hamna stima kama sasa hivi. Lakini bado pamoja na hayo yote Al-Imam Ali Zainul Abidin anasemaje? Anasema hata katika usiku huu ambao ulikuwa ni usiku wenye misukosuko, usiku ambao mchana wake ulikuwa ni tabu, tabu ambazo tungezipata sisi tungefariki kwa tabu zile, tusingeweza hata kuvumilia.
Kweli.
Anasema shangazi yangu Zainab hakuacha kuswali swala ya usiku, salatul layl, ambao ni swala mustahabu. Hatuzungumzii zile wajib, zile ambazo ni wajib alfajiri, adhuhuri, alasiri na maghrib na isha, la, tunazungumzia swala ambayo ni mustahabu. Kwa ibara zetu ni sunna, sio faradhi, sio wajibu. Lakini anasema yeye hajawahi kuacha salatul layl. Kwa hivyo pamoja na misukosuko hii hakuacha salatul layl nani? Bibi Zainab.
Bibi Zainab
Kwa hivyo hata katika ibada alikuwa ni pambo la nani?
la babake.
La baba yake katika kila kitu. Kwa hivyo watoto wa kike, naam, na sisi pia inabidi tujifunze kwa nani?
Masha.
Kwa Bibi Zainab, jinsi gani tutaamiliana katika masuala ya nini? Ya ibada, nafikiri inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh. Kabla tuendelee, acha tuchukua mapumziko, tukirudi tutaweza kuendelea zaidi.
Naam.
Naam. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Suleiman umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Nana Zainab, na umemfahamu yeye ni nani, siku ambayo aliweza kuzaliwa, na pia Sheikh Suleiman anatuelezea kwamba alikuwa pambo la babake. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, wewe ambaye ni mke au mume, usione aibu kupata mtoto wa kike, kwani wanakuambia mtoto wa kike ni pambo katika nyumba na haswatan ni pambo kwa babake. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tutaendeleza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Suleiman ameweza kutufahamisha pambo la nyumba, ameweza kutufahamisha pambo la babake alikuwa nani, basi alikuwa ni Bibi Zainab. Na katika awamu ya pili insha Allah tuenda kumfahamu zaidi mchango wake katika ardhi ya Karbala ulikuwa ni upi, na pia baada ya kifo cha Imam Hussein ilikuwa vipi. Hapo tuenda kufahamu zaidi na zaidi kuhusiana na Bibi Zainab. Kwa siku ya leo tunataka kumfahamu Bibi Zainab ni nani. Najua ni wachache ambao wanamfahamu, ila kwa wingi wake, mpenzi mtazamaji, tungependa kumtambua zaidi na zaidi, tujue wewe kama mwanamke una mchango gani katika jamii kama alivyokuwa Bibi Zainab alayha salam. Na tukirudi kwake Sheikh Suleiman tutaweza kufahamu zaidi. Naam, bismillah.
Naam, asante sana dada Haifa. Na kama tulivyoashiria katika ngwe ya kwanza tulipozungumza Bibi Zainab ni nani, aliyempa jina ni nani, na kwa nini anakuwa yeye ni pambo, au kwa jambo lipi linamfanya yeye kuwa ni pambo la baba yake. Tumeangalia elimu aliyokuwa nayo Bibi Zainab, na tukaangalia ni jinsi gani alikuwa ni mwingi wa kufanya ibada. Na swala hili la ibada tumesema kwa bahati mbaya imekuwa ni changamoto si tu kwa kina mama bali hata kwa kina baba. Swala hili la ibada ambazo ni za faradhi, tumeonyesha ni jinsi gani Bibi Zainab hata katika mambo yalivyokuwa yamemzonga, alivyokuwa ameshukiwa na musiba kwelikweli, lakini hakuacha kuswali hata swala za nini, za mustahabu, hakuacha kumrudia yeye nani, Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini sisi kwa bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu atuongoze tusiwe ni mwenye kuacha ibada zake za faradhi, hasatan swala, kwa sababu watu wengi watakaokuwa motoni ni kwa sababu ya swala.
Amin. Amin.
Katika riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mja siku ya Kiyama, itakapofika siku ya Kiyama, sote tumefufuliwa, tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kuhesabiwa, tujue ni nani wa kwenda peponi, ni nani wa kwenda motoni, ni nani wa kusamehewa. Allah tufanyie wepesi siku hiyo na tusamehe katika mapungufu yetu.
Amin. Amin.
Anasema jambo la kwanza ambalo watahesabiwa mja siku hiyo ya Kiyama ni swala. Ni swala yake itaangaliwa. Je, aliswali hakuswali? Na ikiwa ameswali imekamilika haikukamilika? Katika riwaya inasema wa in qubilat qubila ma siwaha, ikiwa swala zake zitakubaliwa basi mengine yote yasiokuwa swala yatakubaliwa. Wa in ruddat, ikiwa swala zake zitarudishwa, yani zitakataliwa, ambiwe kwamba swala zako hizi hazipo, hukuswali pengine kabisa, ama ulipuuza swala, basi unaambiwa hiyo inarudishwa na chochote kingine ambacho umekifanya kinafanya nini? Kinarudishwa. Maala asafi shadid, unatupata mara nyingine mtu anakuambia mimi si swali lakini nina roho nzuri.
Naam.
Naam, mimi si swali lakini nina roho nzuri, au mimi sifungi Ramadhani lakini nina roho nzuri. Wenzangu wakifunga mimi napika chapati nala, lakini roho yangu ni nzuri, si kama roho ya huyu jamaa anayefunga, anafunga lakini ana roho mbaya.
Mm. Mm.
Uislamu huangalii roho yako nzuri.
Mm.
Kuna sharti katika Qur'ani ambayo pamoja na husnul fa'ili, pamoja na kwamba ndio inafaa uwe na roho nzuri, kuna husnul fi'li, lazima pia kitendo kiwe kizuri. Na vitendo vinavyokuwa vizuri ni lazima viwe ni vitendo alivyoviamrisha Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hivyo tusiseme kwamba mimi nina roho nzuri kwa hivyo mimi si swali, la, itakuwa ni dini yako.
Mm.
Ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, utakapoingia katika Uislamu huo umeingia mzima mzima. Na ni nini maana ya Uislamu? Uislamu maana yake ni kwamba wewe umejisalimisha kwa amri zozote atakazozitoa Mwenyezi Mungu. Nimesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Ni submission to the will of God. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akisema alafu wewe ukose kutekeleza, inakuwa iko wapi submission hapo? Hakuna submission. Kwa hivyo swala la ibada inabidi tuliangalie kwa uzuri sote, wanaume kwa wanawake, watoto wa kiume kwa watoto wa kike. Swala la ibada, kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la dharura sana, na hilo ndo jambo ambalo linafanya linatakikana.
Mm.
Tukijifunza kutoka kwa Bibi Zainab ambaye alitekeleza mpaka mustahabat, alitekeleza na wajibat.
Naam.
Swala lingine ambalo alikuwa nalo Bibi Zainab, na swala hili linaingia sana kwa watoto wetu wa kike au ndugu zetu wa kike, kina mama zangu, kina dada zangu, ni swala la ifa, ni swala la kujilinda, ni swala la kujistiri. Bibi Zainab alikuwa ni mwingi wa kujistiri. Yahya Almazani anaeleza akisema ya kwamba kuntu fi jiwari amiri almu'minin, mimi nilikuwa nikiishi karibu na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, fi al-Madina, katika mji wa Madina kwa muda mrefu anasema. Na pamoja na kwamba nilikuwa karibu na nyumba ya Amirul Mu'minin na nyumba ambayo alikuwa akiishi pia nani, Bibi Zainab binti yake, anasema fala wallah, anaapa haikutokea hata siku moja, wallah ma raaitu laha shakhsan wala sami'tu laha sautan, alipokuwa akijistiri Bibi Zainab sijawahi kukutana naye ana kwa ana, wala sijawahi kusikia sauti yake. Sawa?
Mm.
Hizi simaanishi kwamba kina mama wanyamaze. Nisije nikaeleweka vibaya kwamba mashehe mbona wanasema tunyamaze tusizungumze.
Mm.
La, tunasema anajistiri.
Naam.
Zainab ilipohitajika sauti yake kusikika ilisikika,
Mm.
akizungumza na Yazid akimwambia wallahi lan tamhu dhikrana, fanya utakavyo, Uwa upendavyo hauwezi kufuta utajo wetu, utajo wa watoto wa Bwana Mtume.
Mm. Mm. Mm.
Hii leo watoto wa Bwana Mtume wako, lakini Yazid hayuko. Kuna mtu unasikia wanajinasibisha wanasema sisi ni watoto wa Yazid, la.
Mm.
Lakini masharifu, masayid wapo kwa wingi. Bibi Zainab akimchallenge Yazid, akizungumza truth to power, kitu ambacho tumeona katika wakati huu inafanyika Kenya. Watu wametoka, kina dada pia wametoka wakijieleza, wakisema sera ambazo zinatukandamiza hatutakubali.
Mm.
Yani sauti inapohitajika kusikika inasikika,
Inasikika.
sawa, lakini sio kila sehemu. Sehemu ambayo hata haihitajiki kusikika, mtu inabidi ajisitiri, anatoka anajieleza.
Huwa unapaza sauti.
Basi huyu anasema miaka hii niliishi mimi ni jirani, lakini hata ukiniuliza Zainab ni nani sijui, huzungumza vipi sijui. Sitara aliokuwa nayo nani? Bibi Zainab, ambao alijifunza kutoka kwa mama yake Bibi Fatima.
Mm. Ndiyo.
Hiyo utasema ni sitara yao kwa kuwa ni mjukuu wa Mtume, amefika hiyo level na amejitahidi ala kulli hal, ala kulli hal. Je, sisi sitara tu ya kujisitiri miili yetu tunashindwa, ya kwamba mtu atakapotoka nje awe amejisitiri kwa nguo iliyokuwa ikitakikana Kiislamu?
Hiyo inatufikisha pale Sheikh, wanakwambia kama mama nyumbani ama kama mzazi nyumbani una mtoto wa kike, mfano unafaa kuanza na wewe. Kama vile Nana Fatima, Bibi Fatima alivyokuwa, basi naye Nana Zainab alijipaza kuja kuwa kama mama yake, maana mama yake alimfundisha akhlaq na alimfundisha umuhimu wa hijab.
Naam.
Lakini karne za sasa hivi mzazi hamfundishi mtoto wake umuhimu wa hijab, na ukiangalia maharusi siku hizi ni mengi, lakini ukiangalia kina mama wanavyoenda maharusi, hata ile stara hawana ya mwili.
Naam.
Kusema anavaa nguo ambayo inastiri, utakuta mara kifua wazi, ameamua mimi naachilia nywele kwa sababu niko harusini.
Naam.
Wanasema hata kama kweli kule kwa holi kuna wanawake wenzio, lakini wewe stara yako ibakie pale pale. Maana mwisho wa siku naamini sio kwamba ni wanawake ndio wanawake watakuwa wengi pale ndani, lakini yule DJ anayekuwa pale ni mwanamume, si mwanamke.
Naam.
Na ndio maana wanasema ya kwamba ile stara muhimu inaanzia na mama mwenyewe. Ule uwezi kwamba wewe mzazi ama wewe mama haujistiri alafu utegemee kwamba huyu mtoto wa kike unayemkuza naye atakuja awe na stara.
Naam.
Naam.
Naam, ni jambo muhimu sana uliloliashiria ya kwamba jukumu hili wanafaa walichukue kina baba, walichukue kina mama, ambalo ni jukumu la malezi, na malezi bora kwa mtoto ni ufanye wewe, si useme na wewe mwenyewe ufanyeje, utekeleze.
Mm. Mm. Naam. Kweli.
Manake ikiwa wewe si mwenye kutenda, alafu kila siku unamwambia mtoto wako afanye, hata siku moja hatofanya. Pengine atafanya kwa kuwa utampiga ama utafanya hivyo, lakini yeye mwenyewe itafika muda atakuwa huru, hatofanya tena.
Kweli.
Kwa sababu watoto kuanzia umri mdogo, kuanzia umri wa miaka 2, 3, mimi na kijana changu kidogo Kasim miaka 2, huyo huigiza hata ninaposimama.
Mm.
Yaani nikisimama nikitia mkono mfukoni, yeye pia anatia mikono yake wapi?
Naye anaiga.
Mifukoni. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha watoto huiga. Watoto hawafunzwi. Hizo theories tunakuja kuzipata university, tushakuwa wakubwa ndo unaweza anza kuexplain theory yako na nini, hapo watu watasoma.
Mm.
Lakini mwanzoni mtu anajifunza vipi? Mtoto anajifunza chochote anachokifanya mzee, anachokifanya mama kule ndani, ndo mtoto anachokifanya.
Mm.
Naam. Kuna mama alishakwenda kwa shekhe siku moja, akasema mtoto wangu nimejaribu kila niliwezalo, aswali lakini haswali.
Mm.
Shekhe akamwambia, mwambie fadhila za swala, mtu akiswali anapata hivi na hivi, mtu akiacha kuswali anapata madhara na hivi na hivi.
Mm.
Anasema hiyo nimemwambia.
Mm. Mm.
Kaambia basi mtishie tishie kidogo, akasema nimemtishia lakini haswali.
Naam.
Mwisho akasema mpe zawadi, akasema nimemnunulia mpaka zawadi lakini haswali. Nimemwambia mfano ukiswali nitakununulia simu.
Mm.
Pia akaswali, nikamnunulia simu, akaachana na swala.
Basi shekhe akawa anafikiria, akafikiria, akafikiria mpaka mwisho. Akamuuliza, kwani yeye hakuoni kule nyumbani ukiswali? Akasema mimi siswali.
Ah,
Akasema basi hapo ni kwenye nini?
kwenye matatizo.
Matatizo. Wewe mwenyewe huswali alafu unamlazimisha mtoto kuswali. Naam, katika swala la hijab na Bibi Zainab na jinsi gani alivyokuwa akijistiri, akijitanda, sitara ni jambo la wajibu, na sitara ni jambo ambalo linamnufaisha mwanamke zaidi kushinda kuwanufaisha wanaume.
Ndiyo.
Japo feminist watakuja wata argue ya kwamba my dress my choice, sawa, lakini your dress your choice, mimi nitakapokuangalia, mimi ni binadamu, lazima nitakuwa na reaction na the way you dressed, wa ila nitakuwa si binadamu.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo wewe unapotaka kuvaa utakavyo, na mimi zile reaction zangu na hormones hauwezi kuzizuia. Usiniambie mimi ndo mkosa.
Ndiyo.
Unaona? So Uislamu, ili tusifikie pale, inasema mwanamke avae hivi, sawa, pamoja na masharti kwamba mwanaume atakapotembea pia ana masharti yake, hijabu, kuangalia chini na vitu vingine. Na utakuja kuangalia research nyingi ambazo zimefanyika hata Amerika kwenyewe, mwanamke anapotoka amevaa mathalan miniskirt na vitu kama hivyo, akatembea barabarani, watu wengi humuudhi barabarani. Watu wengi, video ziko hata kwenye YouTube, andika, usiseme ni shekhe ndo ametengeza video, la, angalia ni jinsi gani mwanamke atapitia maudhi barabarani.
Mm. Mm.
Mwanaume kama mwanaume, mwanamke alivyovaa ndo atakuwa na jura ya kumuita barabarani. Kila alivyokuwa na nguo chache zaidi, atahisi huyu hata naweza muita, naweza mfanyia kejeli, naweza mfanyia hivyo.
Mm. Kweli.
Lakini mwanamke akiwa amejistiri, angalia, si nguo, si hijabu tu ya Kiislamu.
Na hadhi yako. Ndiyo.
Leo akipita mtu, wale ambao tunaoita sisters wa Katoliki, akipita na mavazi yake ni vigumu sana, nadra sana vijana kumuudhi barabarani.
Mm. Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu washaona upande wa pili tayari amejiheshimu, anajilazimisha yeye kufanyaje? Kumheshimu. Kwa hivyo mavazi, pamoja na kwamba hatutaki kusema kwamba wale wanaojitetea kwamba tumerep kwa sababu ya mavazi yale, la, hatuko katika kutetea hiyo culture ya kwamba mtu amerepiwa kwa sababu ya mavazi, lakini tunasema mavazi yana mchango wake, tupende tusipende, na inabidi tuwe wa kweli kipindi ambacho tunataka kusaidia nini, kuisaidia jamii.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sitara kwa mwanamke ni kitu ambacho Uislamu umeagiza, na Bibi Zainab alikuwa ni mfano katika hilo.
Naam.
Sasa na mwisho ni subra aliyokuwa nayo Bibi Zainab.
Ndiyo.
Bibi Zainab alikuwa na subra katika jina la ubaba au jina la umama, kwa Kiarabu tunaita kunya. Bibi Zainab aliitwa Ummul Masaib na Bwana Mtume, yani mama wa misiba.
Mm.
Yani misiba iliyompata yeye Bibi Zainab ni misiba mikubwa.
Mm. Kuanzia baba, kuanzia mamake, kuanzia tena babake, fuate ndugu zake.
Na yani hiyo misiba lao tungepata sisi, pamoja na kwamba ni wanaume, tusingeweza kuvumilia.
Na yeye ndo anawaona yani.
Na ni wangapi katika sisi tuko tayari kusimama huku mtoto wetu anachinjwa mbele yetu?
Hakuna.
Tutaweza?
Hakuna.
Hatuwezi. Kwa hivyo Zainab alikuwa na subra ya hali ya juu, subra isomithilika. Ndio maana tunapowalea watoto wetu tujitahidi, yani wawe mifano yao wanaoichukua ni nani? Ni Bibi Zainab. Na pamoja na hayo hakukubali kukaa kimya eti kwa sababu yule aliyekuwa na nguvu kipindi hicho ameshafanya hivyo, ameshawaua familia yake, basi asimzungumzishe ukweli. Akisimama kidete kuambia ukweli ni upi,
Mm.
akisimama mbele ya Yazid ambaye kipindi hicho alikuwa yeye ndo superpower, akimwambia ukweli wake ya kwamba wewe unafikiria umeshinda kwa kumuua al-Imam Hussein.
Mm. Mm.
Hii ni jambo ambalo hata authorities wanafaa wapate ibra kutoka hapo. Watu wanapotoka kuambia ukweli, usifikirie kwa kuchukua watu kadhaa na kuwaua kwamba umepoteza ukweli. Ukweli upo.
Kweli.
Zainab akimwambia Yazid vitu vile, anamwambia inapokuja ukweli hauwezi kupigana nao, ukweli utabakia, wewe ndo utatokomea. Watu wanaposimama kuambia ukweli, kuwa ni mwenye kusikiliza.
Mm.
Naam, Alimamu Zainul Abidin baada ya mjadala kupanda, wakashindwa kuvumilia watu wote katika utawala wakawa wanamgeuka Yazid, wakasema bora tukuadhiniwe tuswali ili watu wanyamaze, kwa sababu ulimwengu ulikuwa ushaanza kumgeuka. Na kukiadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, walipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Alimamu Zainul Abidin anasimamisha, anasimama, anamuuliza Yazid, huyu Muhammad Rasulullah aliyetajwa katika adhana ni babu yako wewe au ni babu yangu mimi? Yani pamoja na mateso waliopitia hawakuwa na uoga ya kuzungumza truth to power. Na hii ni darsa adhimu sana, hasatan kwa dada zetu, sawa ni Waislamu ama si Waislamu, ambao wanapenda kufanya kuwa activists. Unaweza kupata mfano mzuri sana kwa Bibi Zainab. Kuna vitabu vyake vimeandikwa pia in English. Ukiandika tu Zainab alayha salam, historia yake utaipata in English. Usome karakta yake ni jinsi gani alikuwa patient katika kufanya nini, katika kutekeleza vitu kama hivi, kwa sababu activism pia inahitajia patience.
Ndio.
Si leo umeona watu wameshachapwa kiboko hapo unasema kesho basi haitawezekana. Niendeleeni kutawala mtakavyo, kama ni taxi ongezeni, na inahitajia patience na kila kitu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo Zainab ni madrasa, Zainab ni shule kwa mtu yoyote ambaye anataka kujifunza pambo la mtoto wa kike, au atamlea vipi mtoto wake wa kike, au mtoto wa kike atake ajiulize ya kwamba mimi nataka kuwa mtoto wa aina gani, mimi nataka nikuwe ni mtu wa aina gani duniani. Huyo ni madrasa kwake Zainab. Amsome Zainab anapotaka kuangalia sitara, jinsi gani mtu anajisitiri mbele ya watu, na si kwamba kujisitiri kunafanya kuwe kimya, asitetee wale waliodhulumiwa.
Ndio.
Anajifunza kwa nani? Kwa Zainab.
Bibi Zainab.
Anapotaka kujifunza elimu ajifunze kwa nani? Kwa Bibi Zainab.
Bibi Zainab.
Kwa hivyo Bibi Zainab ni chuo, na hii ni mukhtasari tu. Ikiwa tutazungumzia maisha yake yote takriban vipindi karibia 40 tunaweza tukamzungumza Bibi Zainab tusimalize.
Naam.
Lakini kwa ufupi, kwa kuwa vitabu vimeandikwa vingi, Bibi Zainab vipo kwa Kiingereza. Nafikiri tutakuja kutafuta unwani munasab ili tuweke hivyo vitabu inshallah, ili watu waweze kumrejelea Bibi Zainab, na bila shaka hawatakuwa wameharibu time zao inshallah.
Inshallah. Inshallah. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kuwa nasi kuanzia kipindi kilipoanza, kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tunamshukuru Allah kwa kuweza kuwa nasi, na naamini Mwenyezi Mungu azidi kukupa uhai, azidi kukupa afya ili tuweze kuwa na wewe katika vipindi vingi.
Inshallah.
Naam, najua kuna vipindi kadhaa wa kadhaa, kuna za ndoa, kuna za nini. Naamini kwa rehema za Mwenyezi Mungu tutakutana popote.
Inshallah.
Na shukran sana kwa ujio wako katika studio zetu za Mahditv. Shukran kwa mchango wako, kwa kutuelezea na kumwelezea mpenzi mtazamaji kuhusiana na Bibi Zainab. Na natumai tutaweza kumfahamu zaidi kupitia kumsoma pia zaidi. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Suleiman umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na Bibi Zainab. Umeweza kumfahamu ni nani, umefahamu pia tabia zake. Na pia Sheikh Suleiman ametuhusia ya kwamba tuangalie vitabu. Vitabu vipo vimeandikwa kwa Kizungu ambavyo unaweza kupata ukienda tu ukisearch, ukiandika Bibi Zainab alayha salam utaweza kumpata na uweze kudownload PDF zake ziko na ukaweza kusoma, maana siku hizi mitandao imekuwa rahisi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.